Vipi?
Pole sana.
Mimi Veronica Nicodemus, Samuel Daniel. Samuel ni mume wangu, Samuel Daniel. Mimi nilienda shambani, nilimkuta yuko kitandani, nikapika ugali. Baadaye kwenye saa 4 ndio akaanza akahangaika, anapiga kelele, naumwa naumwa, mara kichwa, mara tumbo. Baadaye ndio akalegea kidogo, akalegea akalegea, ndio tukampeleka hospitali.
Ilikuwa ni muda gani?
Kwenye saa 9 ndio tulimpeleka, saa 11, 12 hivi ndio akaaga dunia.
Mimi naitwa Tasiana Nicodemus. Huyu ni mdogo wangu. Kwenye mida saa 10:55 akanipigia simu, akaniambia mume wangu amezidiwa, sasa hivi amepelekwa hospitalini. Mimi nikamwambia alianza saa ngapi kuugua, anasema hatujalala usiku. Yaani alikuwa anahangaika sana, anapiga kelele kelele huko anatapika. Hatua ya mwisho akasema miguu yangu, yani miguu yangu inataka kukatika. Miguu yangu imelegea, naombeni mnisaidie, mnisaidie. Huku nani sikio imepasuka, kichwa, mnisaidieni, mnisaidieni. Alivyonieleza ndio hivyo. Sasa mimi akaniambia njoo muone. Sasa hivi maana anatumia dripu, hata dripu hiyo haiendi, macho hata yaoni. Mimi nilipoanza kutoka nyumbani, simu ikanikuta njiani, wakaniambia hali imekuwa mbaya. Ndio hivyo.
Majina yangu mimi naitwa Samuel Jimanda, mkazi wa kijiji cha Bashnet, kitongoji cha Ayayaye. Na katika kitongoji hiki mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya kitongoji hiki. Ulitokwa na mama anayeitwa Paulina Digurti, amezaliwa 1982, na huyo tulivyosikia ni mume wake aliwaita majirani. Inavyosikika ni kwamba ni kama amekunywa pombe, ila hatujui, hatuna uhakika. Tulisikia kwamba ni amekunywa pombe aina ya High Life na Jogoo, na majirani walipofika walimkuta mama amezidiwa. Baadaye akawa amekata roho, hawajabahatika kumpeleka hospitali au chanzo hakijafahamika sana, lakini watu wakawa wamejitokeza na kuja kushuhudia tukio. Na baada ya hapo kwamba tukashakia kwamba kuna nini, maana inasemekana ni pombe, tukasema labda ni kawaida yake, maana yeye huwa kwa kawaida anatumiaga pombe huyo mama. Watu wamruhusu kumpeleka mwili wa marehemu mochwari. Mida ya saa 11 akawa amekata tena roho. Asubuhi wakati tumefika huko kwa nyumba ya marehemu, tukasikia kwamba kuna mzee amezidiwa. Tukauliza chanzo ni nini, kaambiwa hatujui, maana yeye pia ni mtumiaji wa pombe kwa kiasi. Kasema labda ni hiyo pombe. Basi hapo hapo huyo baba akapelekwa kituo cha afya, watu wakambeba kwa machela, maana hali ilikuwa mbaya. Alipofika tu wakamwekea drip kituo cha afya Bashnet, akakata roho hapo hapo. Saa mida ya saa 7 mchana kwa tumesikia kwamba mwenzetu mmoja shemeji yake na huyu Bi Paulina Amezidiwa tena. Tukafika nyumbani kwake hapo ng'ambo, tukamwangalia, kawa amelegea, amekosa nguvu. Tukahangaika kumpeleka kumwaisha kituo cha afya kunusuru maisha yake, lakini hatujabahatika kuiokoa na maisha yake. Baada ya huyu mwanaume kufariki, tukasema labda ni nini ile, tukashakia, watu wakawa wanauliza maswali ambayo hayana majibu. Tukaamua kufuatilia kwamba hiyo pombe huenda wamepata wapi. Watu wakawa wanauliza kwamba kuna kibanda hapo karibu na nyumba hiyo ambayo msiba ilitokea mara ya kwanza. Basi askari akaenda kwa askari, watu wa mwenyekiti wa kijiji akatoa taarifa, askari wakaenda kuhakiki na kuchukua sample za hizo pombe. Hatujui kilichoendelea mpaka sasa hapa tulipo hatujui kilichoendelea, ila sasa hivi miili ya wenzetu iko mochwari, tunasubiri kitakachotokea huko, maana tuliambiwa wataalamu wanakuja na kupima na kuangalia sample za hizo pombe au kupima miili ya watu hao, maana yawezekana kuna ugonjwa wa mlipuko umetokea, hatujajua, maana jambo hili ni geni kwetu.
Kwa majina naitwa Andrea Yao, ni mwenyeji na ni mwanafamilia ya nyumba hii. Aliyefariki hapa ni ndugu yangu, kaka yangu, mkubwa wangu, na tukio hili lilituuma kidogo. Watu watano walifariki bila hatujui chanzo ni nini, na inawezekana huenda ni mlipuko wa aina nyingine umetufikia sisi hatujui, lakini pengine ni aina ya pombe iliyotengenezwa ambayo sisi hatujui. Kwa hiyo tungependa serikali iweze kuchunguza jambo hili na miili ya wale watu ichunguzwe vizuri, ili tatizo hili lishuhudiwe na lisiendelee sehemu nyingine. Asante.
Naitwa Rosalia Yuda. Mimi ni wa kitongoji cha Ayayae. Ni mmoja wa watu ambao tumeguswa na msiba huu mzito ambao umetupata katika kitongoji chetu, kijiji cha Bashnet. Kwa hiyo tunasikitika kwa jambo hili ambalo ni lizito, halijawahi kutokea. Basi naamini Mungu akiwa pamoja nasi tutaweza kustahimili majaribu haya au jambo hili ambalo ni lizito sana. Mimi nifike mwisho. Kama ni kinywaji kilevi hiki ambacho kimewamaliza watu wetu, hatujui kama ndio hivyo, lakini tunatoa tamko au ombi kwamba serikali tusaidie kwa namna yeyote inayowezekana. Asante. Kwa kweli kwa maisha ya mwanadamu inatuletea hofu kubwa, lakini tumtangulize Mungu atusaidie kwa kipindi hiki kigumu. Vijana wadogo na washauri kwamba tuache kulewa. Kwanza, mtu anayelewa anaharibu maisha yake mwenyewe, vile vile atakuwa anashindwa kujiendeleza katika maisha yake ya baadaye. Kijana kama kijana ni nguvu ya taifa, anategemewa sana. Kwa hiyo tujitahidi, hata serikali yenyewe ijitahidi kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kwa jambo kama hili. Kama yamkini ni kinywaji hiki ambacho kimewamaliza watu wetu, watufanyie ni kwa namna gani tutaweza kupona Watanzania.
Kwa majina naitwa Marco Danieli Ama, mwana kitongoji cha Ayayae, mzee wa mila. Kwenye tukio hili kimeleta taharuki kubwa sana kwenye kitongoji chetu, kwenye kijiji chetu, kwenye kata yetu ya Bashnet. Tunaomba serikali ichukue mkondo wake. Kwanza hatufahamu kimeua watu wetu. Kwenye kitongoji chetu hiki kimeua watu watatu, wanaume wawili na mama moja. Sijui ile pombe, sijui wamekunywa pombe, ni kwamba wamekunywa pombe. Ile pombe sijui na Ina kitu gani au sijui kama kuna sumu, hatujui sisi. Na tunaomba serikali itusaidie kwa jambo hili, na nitoe angalizo kwa vijana kwamba pombe, tuache pombe. Pombe ni mbaya. Ili pombe sijui ni nini, sijui kwa nini imeua watu wetu. Pombe wanakunywaga watu, sijui hii ina nini. Sisi hatujui, imeleta taharuki kubwa sana kwenye kitongoji chetu. Vijana wapunguze pombe na wazee, hii pombe naona ni haramu, sijui ina sumu. Serikali wanapotengeneza hizi pombe iangaliwe kwamba ni pombe aina gani.
Naitwa Agripina Paulo Tango, ni mwananchi wa kijiji cha Bashnet, ni mjumbe wa serikali kijiji cha Bashnet na ni kiongozi wa kituo cha mwenyekiti, lakini tumepatwa na janga kubwa sana katika kijiji chetu, kijiji ya Bashnet, ambapo kitongoji moja ya IIA, yaani asubuhi saa 12 gari inasambaza pombe, yaani kwenye makazi ya watu kule kijijini, hasa pale hata kilomita 7 wanasambaza paka kule kitongojini. Naombeni mtusaidie hata ifikapo 25, nadhani kama hii pombe inaendelea katika wilaya yetu au kijiji cha Bashnet au mkoa mzima ya Manyara, nadhani hata haipo wa kumchagua rais. Naombeni msaada wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Kwa kweli sisi wana Bashnet au wana kitongoji cha Masakta, tuna kitongoji cha Yaya, tuna kilio kubwa sana, kwa sababu kutokewa na watu watano ni jambo ambayo inatusikitisha sana. Tangu Bashnet hii tumelikalia, na mimi nimesaliwa Bashnet, sijaiona jambo kama hilo. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Martin Akuna Isaru, mwenyekiti wa kijiji cha Bashnet, ambaye ni kijiji hiki ambacho hii tukio limetokea la kuondokewa na watu wetu watano, na walivyokuwa wanaumwa wakaletwa hospitalini, maradhi yao inafanana na ilifanyika ndani ya masaa kadhaa kwa siku ya jana. Mwingine aliletwa saa 10 usiku, mwingine saa 3 na mwingine saa 9 akafariki dunia. Kwa hiyo hawa wote ndio wanafanyiwa uchunguzi na madaktari na wakuu wa upelelezi wilaya, kwa maana ya kipolisi na kiafya. Kwa hiyo urasmi wake wa kwamba iko nini na nini, matokeo yake bado ndio hiyo tunaisubiri, na baada ya muda kuanzia leo dakika hii, kwa ruhusa ya madaktari tutachukua miili ambayo iko tayari na ndugu zao kwenda kuwazika kwa kesho. Mmoja ni mwanamke ambaye alizidiwa pale nyumbani kwake, ndipo mahali alipofariki nyumbani, anaitwa Paulina. Jina la baba yake linalitoka. Umri wake sio zaidi ya ana zaidi ya miaka 45. Na wa pili anaitwa Madai, huyu alifariki huyo saa 10 usiku kuamkia jana, ana umri wa miaka 42. Na watatu anaitwa Hau Bado, ana miaka 59. Naye anaishi huku kwetu, ni mkazi wa kwetu, lakini kwao walikozaliwa na wazazi wake wako kule sehemu moja wilaya ya Mbulu, ambayo kwa baada ya muda wazazi na nini ndugu zake wana uwezo wa kusafirisha au wanafanya nini, kwa sababu kuna ndugu zake huko. Na wanne ambaye kwa sasa anaitwa Nada Yao, huyo naye ana miaka 40 na kama sintakosea iko kwenye 42 hiyo, lakini sio rasmi, ila iliko kwenye 40 na kitu. Kwa hiyo wote ni wa kitongoji cha IIA. Mimi naomba kama hili jambo, kwa sababu suala la uchunguzi ni suala la kipolisi na iwe rasmi na taarifa ya dokta, ndio tutatoa tamko. Kwa leo hatutatoa tamko kwa sababu hatujui nini ni nini.
Naitwa Jovita Michael Mando, diwani wa kata ya Bashnet. Tukio la kuhuzunisha ni vifo vya ghafla ambavyo vinakuwa na taharuki. Wale wote nawapa tu pole wana kijiji hiki cha Bashnet, hasa kitongoji hiki cha Ayaya ambacho kimepata msiba huu wa vifo vya ghafla.
Lakini bado tunasubiri majibu ya vyombo hivi vya kiuchunguzi. Hatutasema kitu chochote kabla hatujapata uthibitisho wa vifo hivi. Kwa sasa tunasubiri tu majibu ya vyombo vya kitaalamu, polisi pamoja na madaktari wetu, ili waweze kutoa taarifa ya vifo hivi, taarifa sahihi. Na niombe tu wananchi kwanza kwa wakati huu wawe vumilivu na tuweze kuhifadhi miili au tuweze kufanya mazishi ya ndugu zetu kwa hifadhi. Lakini wakati huo serikali inaendelea na uchunguzi, na baada ya hapo tutapewa majibu sahihi ambayo yatatupa faraja. Kwa wakati huu niwaombe tu wananchi wangu na wananchi wenzangu tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, tusubiri majibu ambayo yatatolewa na vyombo vyetu vya kiuchunguzi.
Siku ya tarehe 30 tulipokea taarifa hizo za uwepo wa watu watatu ambao walifika hospitali kwa nyakati tofauti tofauti, na baada ya walifika hospitali wakiwa na hali kidogo ambayo ni sio nzuri, na bahati mbaya wote waliweza kupoteza maisha kwa muda tofauti tofauti. Na watu hao ambao wananchi hao ambao walipoteza maisha ni Madai Amsi, Hau Bado na Nada Yaho. Madai Hamsi ni miaka 42, Hau Bado ni miaka 59 na Nada Yaho yeye ni miaka 43. Ni kweli mganga mkuu amethibitisha kwamba watu hao wapo na walifariki, na wenzetu wa jeshi la polisi wanaendelea na taratibu za kuweza kwa kushirikiana na wenzetu wa afya kuangalia, kufanya uchunguzi, kufanya postmortem, na baada ya kupata majibu na utafiti zaidi, basi tutapata majibu sahihi ya nini kimetokea mpaka watu kupelekea vifo vya watu hawa watatu.